Ana khiari, ana khiari. Akitaka anaweza kwenda kuoga, lakini akitaka anaweza kusubiri mpaka wakati wa alfajiri ndio aoge.
Sah.
Yani hakuna kwamba ni lazima kwamba mkishamaliza tu yalla nendeni mkaoge. Kwa sababu mara nyingine unakuta mtu hana kitu cha kuchemshia maji, alafu unakuta mara nyingine hii baridi iliyokuwako, unakuta mathalan watu labda wamefanya hiyo mambo labda mwanzo usiku, lakini kuna ile mambo ambayo kwamba hii inakuja ile karibu na alfajiri ile, ushaona?
Taib.
Sasa mathalan umauti ukamchukua hapo katikati ya kusubiri, itakuwa amekufa amefariki vibaya huyu.
Taban bado tunakuja huko, tutakuja. Kwa hivyo sasa kuoga mara mbili tatu inaweza kumsumbua mathalan.
Naam. Sah.
Sasa swali linakuja mathalan, umauti umemchukua, je, atakuwa amekufa katika hali mbaya? La, atakuwa hujafa katika hali mbaya, kwa sababu ni kitu cha kawaida tu, ni kitu tabii.
Hakika. Taib.
Ndio maanake kuna katika fiqhi kuosha mtu ambaye kwamba alokufa ako na nini?
Sahih.
Ako na janaba. Umekufa na janaba la haramu, umekufa na mwanamke wa watu huko gesti, hawara wako huko hapo, sasa umekufa katika hali mbaya.
Aywa. Taib.
Lakini umekufa na janaba la halal, la, kwa sababu kile kitendo chenyewe ni unapata thawabu yani.
Sahih.
Yaani unapata starehe na thawabu unapata.
Yani sisi tulooa tunapata thawabu. Nyinyi ambaye hamjaoa mkifanya hivyo mnapata madhambi.
Aiyo.
Vipi na mwanamke mwenye janaba anaruhusiwa kunyonyesha?
Anaruhusiwa kunyonyesha. Hakuna uharamu. Anaweza kunyonyesha.